Mimi nataka nitoe shukrani zangu za dhati kubwa sana kwa kuweza kuacha shughuli zenu na kuwa nami katika hafla hii fupi ya leo. Ndugu zangu, leo niko hapa kwenu kama mnavyojua, tukiwa hai na uzima. Wiki ijayo ni Jumanne lijalo tarehe 9 mwezi wa 8. Serikali ya Kenya imepeana fursa kwa Wakenya kuchagua tena viongozi wao, na mimi ni miongoni mwa wale ambao niko kwenye uchaguzi huu kwa kiti kile kile changu cha ubunge, ndugu zangu. Lakini mara kwa mara nimekuwa nikiyazungumza haya na nataka tena niyazungumze haya nikiwa hapa Mkokoni. Sitaki nisimame mbele yenu kwa sifa zozote nitakazojisifu mimi mwenyewe, na wala siko mbele yenu eti kwa kuwa mimi nina fikira yoyote ama uoga wowote kwamba nina watu nashindana nao. Nataka msikize vizuri, kwa sababu mimi walio wanaoshindana na mimi ndio wamekuja kutaka kushindana na mimi, lakini mimi nafikiri mnajua kwamba hiki ni kiti ambacho mimi niko kwa miaka 10 na hivi sasa nataka niendelee tena kwa miaka 10 nyingine, Mungu akiwa hai na uzima. Sina hofu, sina wasiwasi, wala simjali yeyote ambaye alikuja kutaka kushindana na mimi. Na mimi kwa heshima kubwa ambayo iko kwa mama zangu, kwa heshima kubwa ambayo niko nayo kwa madada zangu, huwa sipendi kusimama mbele zenu kumzungumzia yeyote yule miongoni mwao yule atakayekushindana na mimi ambao ni katika nyinyi ndugu zangu, kwa sababu katika eneo bunge la Lamu Mashariki asilimia kubwa sana wanaoniunga mkono na wanaonisupport na wanaonipigia kura ni wanawake na ndugu zangu, madada zangu na baba zangu. Husikia dhiki sana eti nisimame mbele yenu nianze kumtaja mwenzenu ambaye amejitolea kwa kujiita kwamba yeye ana fahari, kwa kujiona kwamba yeye ni bora kutaka kuja kushindana nao. Lakini sina budi, mtanisamehe kuzungumza mawili matatu katika hayo. Ndugu zangu, hizi ni siasa, na mimi huwa sipendi kutembea katika hizi siasa kwa ufatani ama kwa unafiki, kwa sababu ikiwa wewe watu wa Lamu Mashariki walikupa nafasi kuwa kiongozi wao, njoo uambie ni lipi ulilowafanyia kwa miaka 5. Hapa ndugu zangu, kumetajwa project ya maji ya hapa Mkokoni. Project hii ya maji ndugu zangu, mimi nilipigania hii project. Ilikuwa kwanza ni project ambayo ilikuwa Mangai Water Project. Pesa zilikuwa zimepelekwa Mangai kuja kuwekwa maji Mangai kupelekwa Kiunga. Nisikize vizuri. Baada ya mimi kupigania Kiunga kuhakikisha kwamba kuna mashini mbili za maji, nikawaambia wasee wa serikali hakuna dharura ya hizi pesa kuwekwa Mangai maji kupelekwa Kiunga, na ili hali watu wengine wana matatizo na Kiunga tayari wako na mashini mbili za maji. Nikafanya voti vyangu kupitia kwa serikali, nikachukua zile pesa nikaleta Mkokoni na zingine nikapeleka kwa Nyumbani ili ziwekwe mashini, kwa sababu walikuwa na matatizo ya maji. Lakini yule yule ambaye anayekuja kuambia ni mtoto wenu, kuambia kwamba anayewapenda, alikwenda bungeni kusema kwa nini project kupelekwa Mkokoni na kwa Nyumbani. Na ikiwa ni kweli haya mnayozungumza ni ya urongo, naje hapa kwenu mbele yenu aombe haya ninayozungumza kwamba hakwenda Bungeni kusema kwa nini hizi pesa nimezitoa Mangai kuzileta Mkokoni na Mboni. Huyo ndiye kiongozi leo aliyesimama kutaka kushindana na mimi, na ndiye kiongozi anayejiita kwamba Mkokoni ni kwao. Ndugu zangu, lingine ni kwamba hapa kuna yale yamezungumzwa, masala ya nyavu za mkano na majuya. Wanaokuja hapa wanaoshindana na mimi, la kwanza, la pili ni kuwatia nyinyi fitina na kuwatia nyinyi chuki kwamba oh, Sharifu 2016 alikuwa ni mbunge na hili lilipita bungeni akiwa huko bungeni na akiwa amelala, ama sivyo kusema? Mimi misimamo yangu ni ile ile ya kwamba hii project ilikuwa kwanza ni project ya international project ambayo ilikuja bungeni kweli, lakini haikuja bungeni kwa sababu ya masala ati kwamba kuna nyavu za mkano ama ati kuna sijui kuna majuya. Ilikuja bungeni kama fisheries bill. Nisikizeni vizuri, fisheries bill ilikuja bungeni, lakini hakukuwa na vifungu hivi kwa sababu serikali ilijua lau wataleta vifungu hivi basi kutakuwa na commotion katika masala haya. Hawakuleta hichi kifungu. Bili ikaja bungeni kweli, na ilikuwa ni 2016, na yule mwingine akaja kuambia kwamba bili ikifika bungeni zapitia stage tatu mpaka inapopitishwa, ama sivyo? Ndivyo alivyokuja kuambia. Sasa nataka kumuuliza yeye arudi tena hapa, wakati yeye yopigania ubunge 2017 na mimi 2017 na bili ilipita 2016, ikiwa yeye alikuwa yajua kwamba hii bili imepita 2016, alipokuja kwenu 2017, kwa nini hakuzungumza swala hili alizungumza leo? Ni ina maana kwamba yale ninayozungumza mimi kwamba hiki kifungu hakikuwako na hakuna alikuwa anajua, kwa sababu leo wangekuwa wajua kwamba 2016 kifungu hiki kilipitwa bungeni na mimi nilikuwa ni mbunge na wao walikuja hapa kwenu 2017 kuwafanyia siasa, kwa nini wasikizungumze wakati ule kama kweli wao walikuwa wajua?
Hasidi huyo,
Ni ina maana ndugu zangu, kifungu hiki hakikuwako pale bili ilipopitishwa, lakini serikali kwa sababu kama alivyosema nani hapa, wakitaka jambo lao walipokwenda kuprint ile bill, walikwenda kuprint wakakiweka vile vifungu pale na hakuna aliyejua. Ni yule mwingine, ikiwa ni kweli wakati ule wa 2017 alikuwa anashindana na Shakila na Shakila pia alikuwa kwa bungeni, kwa nini yeye kipindi kile hakuzungumza kwamba Shakila alikuwa bungeni na kifungu kile alikipitisha? Sijui tufahamu ndugu zangu. Na huyu huyu alikuwa shindana na Shakila wakati ule ameingia bungeni 2017, ikiwa alikuwa yajua kwamba mimi niliwadhulumu Wabajuni nikapitisha kifungu hiki, kuanzia 2017 huko bungeni mpaka sasa 2022 huko bungeni, ni lipi alilolifanya kubadilisha kuwasaidia nyinyi Wabajuni? Si mimi nilikuwa bungeni nikatia saini nikapitisha? Ikiwa yeye alikuwa ni hodari, si alikuja bungeni 2017? Kwa nini miaka mitano hakuwaregeshea Bajuya, hakuwaregeshea Mbuza Mkano, na yeye ni mbunge miaka mitano huko bungeni? Hatwendi na siasa za kirafiki.
mnafiki huyo,
Njoo ground uambie watu wako umewafanyia nini, sio kuja kuwatia fitina isiyokuwa na maana.
saliti huyo.
Ama wale wengine wote wale, ni nani ulimsikia kwa miaka 5 iliyopita ama miaka 6 iliyopita akizungumza swala hili la Wabajuni kwamba wamekatazwa biashara yao ya mkano, biashara yao ya Bajuya, yule mmoja Kizingitini ni kwao, yule mmoja Faza ni kwao. Miaka 6 nyinyi mlikuwa mnajua, mbona hamukulizungumza mazungumzo leo? Nina maana ni yale ninawaambia nyinyi, ilikuwa haya mambo hakuna, serikali wamepitisha kwa juu kimabavu. Si kwamba ati nipita bungeni Sharifu alikuwako, kwa sababu wajua sifa zangu kwamba mimi namna ninavyopenda Wabajuni na hakuna ninalolikubali lolote Kwa Mbajuni lolote ambalo la kuonewa zaidi yangu mimi kutosimama na watu wangu wa Lamu Mashariki. Kwa hivyo kila mwenye sera zake aje hapa na sera zake, si aje na porojo na urongo na ufatani. Wewe kama kiongozi huna la kuambia watu, nyamaza tu, njoo uambie, jamani, mimi nimesimama miaka 10 sijapata, hamujanipa, naomba mnijaribu na mimi. Lakini sio uzungumze porojo ambazo mwenyewe hujielewi. Wewe kama kiongozi watarajia watu wakuchague, wewe mwenyewe hujiombei. Yule mwingine kwenda pate kule azungumza kwamba sijui mjinga hajarevuka, mjinga hajarevuka. Sasa ikiwa wewe ni mjinga, mimi nashindana nao vipi? Sasa wewe ni mjinga, wanashindana mimi vipi? Kwa hivyo maana wao ni wajinga, wamerevuka, sio? Sasa mimi nashangaa basi, ikiwa mimi nashindana na watu kama namwambia, kumbe watu wenyewe ni wajinga, nashindana nao vipi? Ndugu zangu, kwa hivyo msije mkadanganywa mkalaghaiwa na mambo ya kipumbavu. Uongozi ni utu, uongozi ni sera. Waje washindana mimi kwa utu na sera, wasije kushindana nyinyi kwa mambo ya kipuzipuzi. Yule mwingine alipata nafasi kwa serikali ya kaunti. Hebu niambieni, kipindi kile alichopata cha miaka miwili mitatu, ni kipi alichokuja kuwafanyia kama watu wa Mkokoni kwa wapenda? Na masala ya NHIF, ndugu zangu, kama mtakumbuka 2017, mimi wakati wa siasa zangu nilisimama na Mheshimiwa Fahim kama gavana wangu, na haikuwa ni siri kwangu, ama mjui? Haikuwa ni siri. Nilisimama na Mheshimiwa Fahim, nikasimama na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na wala sikusimama kwa siri. Na kawaida unapoketi na wenzako na viongozi wenzako kupanga mambo, hususan masala ya kaunti, haya yote ambayo yameweza kufanyika kwa Lamu County ni mambo ambayo tulikaa wakati ule na viongozi ule na tukayapanga. Hakuna mtu atakuja kuambia kwamba NHIF hata alikuja kwa sababu yeye ni advisor kwa yeye. Haya tulipanga sisi wakati wa kampeni. Ijapokuwa yule nilimsaidia, kisha baadaye mimi nikawa mpumbavu, ikawa kuna advisor mwingine ni bora kuliko mimi. Lakini kwa kweli yote haya tunapanga sisi, ndugu zangu. Kwa hivyo mimi nasaha zangu kweli, nawaambia tena ndugu zangu, sina muda wa kushindana na mtu yeyote. Ikiwa mtu ana mahesabu yake amepiga, arudi apige vizuri tafadhali,